Serious?
Eh, niko
Wewe ungekuwa ni mtoto wako tumboni ungemfurisha hizi nguo?
Ndio angefua.
Ungefurisha hizo nguo? Bora hata zingelikuwa nguo nyepesi, uso unaweza
Ukitaka hata wako mlete afue.
Wangu? Serious? Wewe unadhani mimi ni kama wewe? Niangalie. Naweza kuwa na mtoto au mama mjinga kama wewe? Eh?
Ah.
Ah, unasoma unaandika.
Imekuuma.
Imeniuma ndio kwa sababu ni mtoto wa kakaangu mimi.
Imekuuma.
Wewe
Hebu niachie bwana, niache.
Sikuachii basi. Sikuachii.
Eh, fanya sio unachotaka kukifanya.
Unajua utanipa mada eh? Usisahau kama una mimba mwanangu. Usisahau kama una mimba.
Kwa unatakaje?
Natakaje?
Mimba yangu nakuhusu nini?
Mwita, naomba unisamehe. Alikuwa kusudio langu, ilikuwa ni bahati mbaya.
Nimekwambia toka.
Naomba unisamehe babangu, niko chini ya miguu yako nakuomba.
Hivi unajua ni aibu ya namna gani familia yangu mimi, mama yangu kila siku anajua niko na wewe, alafu mwisho wa siku naamua kufanya kitu kama hicho. Unajua ni kwa jinsi gani ambavyo mimi nilikuwa nakupenda wewe, lakini leo naamua kuwa na mwanaume mwingine mpaka unabeba mimba yake, alafu mimi niwe na wewe, marafiki zangu wanicheke, na kuwa na mtoto ambaye siwezi kufanana naye kwa kila kitu, siwezi kufanana naye kuanzia miguu, mikono mpaka na kila kitu kwenye mwili wake, kwa sababu yako wewe. Unajua najisikiaje? Mimi siwezi nikalea kiumbe ambacho sio cha kwangu. Ni heri umfate baba yake mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku nitakuwa kila nikikaa naumia. Bora uondoke. Unanifanya mimi nikae niyachukie mapenzi kwa sababu yako wewe. Toka.
Mimi naondoka Mwita, lakini sitasahau ulichonifanyia na fadhila zako.
Sasa sikia wifi, mimi hapa siondoki mpaka huyo mwanaume wako kama yeye ndiye anayekufundisha ujinga kumfanyia hivi huyu mtoto mpaka atakapokuja.
Na humo ndani utaondoka. Na hizi nguo kwa taarifa yako rasi zifika kaka kijana zikuta hapa hapa.
Wapo wanaodhani nguvu ndiyo haki, wakisahau kila tendo lina mwisho wake. Mamlaka yakitumika bila huruma,
Odi humu ndani. Odi.
huacha machozi yasiyofutika.
Na hivi nyewe humu ndani nawaita msikii. Wewe cha pombe. Mrangira. Majitu mengine bana. Mnakuwa mnakunywa mna hela.
Mama Muza.
He, sitaki kuitwa mama Muza. Nimefata changu. Nipe hela yangu, utaki nachukua kama tulivyokubaliana. Nadhani hizo pombe mimi naendaga huko napewa bure.
Sasa mama Muza, mimi kipindi na kunywa pombe nilikuja kunywa kwako. Eh? Kwa hiyo inabidi unisubirie kwako, kusudi nje nikulipe hela kwako, sio nakuja hapa nyumbani kwangu.
Umejisaulisha eh? Majitu mengine bana. Mnakuwa mnakunywa mna hela.
Mama Muza.
He, sitaki kuitwa mama Muza. Nimefata changu. Nipe hela yangu, utaki nachukua kama tulivyokubaliana.
Dada, shemeji yangu ni kama unavyomuona. Amelewa, haelewi chochote. Na kuomba basi njoo hata kesho.
He, wewe kipindi anaagiza huko pombe alikuwa amelewa hivi hivi. Kwa hiyo mimi nilichofuata ni hela yangu. Maswala kuniambia amelewa, hata huko kilabuni alikuwa amelewa. Akaagiza pombe kivyake. Nimpe huyu, nimpe yule. Kwa hiyo nimefuata changu.
Wewe wanatuchelewesha, tuchukue godoro tuondoke.
Mkono wa sheria hauchoki kufika, ukweli ukisimama, uongo huanguka. Mkono wa sheria, haki itatawala, hakuna aliye juu ya sheria milele.
Mama, naomba uniombee msamaha kwa Mwita.
Kuombee msamaha kwa Mwita, msamaha upi? Kwa kosa gani? Niambie.
Mamangu, mimi sijui kosa lolote nililomfanyia Mwita.
Hakuna mtu asiyejua. Yule si ni mume wako?
Si mko naye ndani chumba kimoja, kitanda kimoja, shuka moja. Mnabusiana, mnashikana, mnafanyaje? Leo hii uje useme eti hujui. Mke na mme ushindwe kuelewa kosa lako ni nini, au ushindwe kuelewa kosa la mme wako? Unajua, niambie ukweli.
Mamangu, mimi sijui chochote nilichomfanyia Mwita kwa kweli.
Mbona wakuja kuniambia maneno ya ovyo ovyo? Yaani mimi sikutambui. Muda wote huo nakaa, leo ndo umekuja kukumbuka kwamba mimi ni mama yako. Ulishagawahi kuja hata hapa kwangu, hata kunichotea maji, hata kunifuria ile nguo yenyewe? Ulishagawahi kufika hapa? Hata kusema mama, ngoja leo nikakuwashie jiko nikupikie chai. Ulishagawahi kufika hapa? Leo kwenye shida ndo umetambua mama Mwita kanifanya hivi. Kipindi mnapendana nilikuwepo? Maswala ya ujinga wenu peleka huko huko. Sijui huyo naye kijana wangu naye alikuwa amekoswa. Hivi wewe nani mwanamke wa kusema eti alikuwa amepata mwanamke? Mwanamke haumu hata kwenye nguo. Hebu naomba niondoke hapa.
Sasa mama Muuza,
Mlangira nitakupiga.
Nisikilize kwanza.
Ehe.
Najua mambo yanazungumzika. Eh? Hizo pombe nilikunywa wenzangu huko. Sasa ulipokuja nachukua godoro, hii godoro la mimi na mke wangu.
Atalala mgongoni kwako.
Sasa mama, rudisha basi godoro nipate pa kuweka hizi nyama, hizi nitaziweka wapi na mbavu?
Unataka godoro?
Ndio mama, nipate pa kuweka mbavu, nipate pa kuweka.
Utaweka mgongo wako mke wako alalie au yeye aweke mgongo wake mlalie? Acha na hilo godoro nakupa siku 2. Usipoleta langu nauza.
Dada, kuwa na huruma basi jamani.
Hebu mniache huko.
Nenda na mabegi yako. Tembea, nenda na mabegi yako. Nenda. Nenda. Nenda na mabegi yako. Bado unafanya nini hapa? Tembea. Tembea nenda. Unafanya nini? Sitaki kukuona hapa kwangu. Ni marufuku. Una kichwa tafikiri boga. Naonekana tu wewe nani mwanamke. Kinyago wao alikokota wapi?
Mama. Mama.
Baba.
Mimi nimeamua kumfukuza huyu binti kwa sababu ya tabia zake mimi zimenishinda.
Yule sio mwanamke. Yaani wewe ndio ulikuwa umejichanganya. Yule kichwa chenyewe kama boga, kamwili kenyewe kama kimuti hiki. Hiyo utasema ni mwanamke. Hivi hauoni aibu hata kutembea naye kwa vijana wenzako? Tunakuona na umbile zuri, sura nzuri. Na wewe kabisa unasema eti na mwanamke. Hivi hauoni aibu kabisa baba? Na sura yako hiyo yote ukitembea fulani fulani fulani, unakuja kubeba mwanamke msumari. Kweli? Hivi unaonaje mimi umbile langu hili? Kijana wangu, mimi nakupa ushauri huu mmoja. Achana na yule mwanamke wa mitaani. Tafuta maisha yako, tafuta hela. Sasa hivi watu wanapambana kutafuta maisha. Usipambane na vinyago kama hivi. Ona sasa amekimbia paka ameacha viatu. Nani ana shida na maviatu yake ya shilingi 250? Au una shida naye ya kumrudisha tena hapa nyumbani? Huna shida naye? Achana naye kabisa, mimi nimefukuza. Sitaki kumuona hapa tena hata siku hiyo moja.
Basi sawa mama, mimi nimekuelewa. Naingia ndani kupumzika.
Nenda pumzike, nije nimkute. Hama zangu hama zako, unaondoka hapa nyumbani.
Nimewaiteni hapa, kuna maneno ya kuzungumza hapa. Watu hapo wamebadilika, wamebadilika kabisa, hamtaki kulipa hata kodi, na kila mtu inajua, sio mjui, mnajua. Imekuwa shida kwenye kulipa kodi. Nataka tuwekane sawa, kila mtu ielewe na ijue. Weka sikio mzuri kabisa hapa, haya maneno nataka kusema hapa. Hakuna mtu kulete mwanaume kwa hii nyumba, na hakuna mwanaume kulete mwanamke hapa. Ukitaka kununua nyama, kila mtu ijue, ukisapika unaniwekelea kwa bakuli ka babu wa hii nyumba.
Ukinunua tena nataka kununua samaki mkubwa, si kuleta ile samaki ile ndogo inaitwa nini, omena? Ile dagaa hatutaki. Michicha hatutaki. Ile mboga ya kulu nakata hii hakuna. Tunataka samaki na nyama. Kuna tabia nyingine. Watu mnaenda kule chooni, hata ile usafi hakuna. Mtu inasusa mzigo pale, chinja kule pananuka. Na watu ipo, sio kama ijui, inajua. Swala ya usafi inatakiwa kwa hii nyumba. Kipindupindu ikija hapa itapindua watu hapa. Mwisho tutapelekwa hata polisini hapa kusafiwa. Baba mwenye nyumba mazingira yake ni machafu. Kumbe watu wenyewe ndio wachafu. Tunaelewana? Kijana yangu unanipata?
Pata sahihi.
Mama unanielewa huko?
Mzee, mimi na shida. Shida yangu inakuja ni hivi. Humu ndani silali kwa raha.
Ehe, afu na mimi nakumbuka siku moja niona jitu la ajabu linaingia ndani.
Ene tulisa mdomo. Sasa kama ni mijusi nagonga hiyo milango yako, sinatembeaga hata usiku. Punguza mneno.
Ba mwenye nyumba, hapo unaposema sijui hakuna mwanamke kuleta mwanaume ndani au mwanaume kuleta sijui mwanamke ndani. Watu hapa tumepanga, hujui tunatoa wapi kodi? Wewe unajuaje kama huyo mwanaume ndo analipa kodi? Unaposema hakuna kuleta mwanaume ndani. Yaani hilo napinga kabisa. Alafu kuhusu sijui mimi niende huko nitafute hela ninunue chakula nipike nikuletee mboga wewe, hicho hakiwezekani kabisa. Yaani napinga.
Kama ni hiyo mme yako mkutane nayo huko, fanyeni mapenzi kama paka huko. Hiyo nakataa, hakuna kuleta mwanaume hapa. Alafu kuhusu sijui kupika mboga, lazima uniwekelee mboga. Kama uwezi, wewe ni uchoyo. Ondoka. Wacha nyumba yangu ikae yenyewe.
Mimi na jambo langu jamani. Baba mwenye nyumba, hao wote ni wapangaji. Choo kiko hapo lakini hakisafishwi. Watu kukikucha, kila mtu anaenda na mambo yake. Kwa hata mimi nikisema niondoke niende kwenye mambo yangu, nani atasafisha choo? Kila siku barozi akija akikuta choo chafu, mimi mbaye nakaa nyumbani hapa ndo nitaanza kulalamikiwa. Hawa hawezi kulalamikiwa. Kama ni swala la usafi, lipange. Watu kila mtu ajue zamu yake hapa. Mimi ya kwangu ni hayo.
Tena wewe umeuliza neno mzuri sana mama. Watu inasusa misiko kule hata ile kusukuma maji hakuna. Kuta mtu imechucha kitu kama jiwe hivi.
Ndio.
Alafu pia kingine baba mwenye nyumba, mimi kila siku naamka hapa nje nafanya usafi. Watu wanaamka na kuzurura kutembea huko, mimi kila nafanya usafi hapa nje. Alafu kingine kuhusu kupakulia mboga na kuletea, hilo sahau. Mimi kupakulia mboga na kuletea, baba kuletea mboga alafu nisilipe kodi.
Oho. Hiyo nayo ni shida kwa hii mji yangu. Chusi chusi hapo umekuja na karangu kwa unakula tu na sambasa hapa maganda. Watu iko inakuelezea unaleta mdomo kama sifuri wewe. Wenye macho madogo kama ya mumi. Wewe. Bure kabisa. Si hata wewe ulishuhudia hii kijana hii hapa.
Na nilimwomba akaninyima.
Choyo.
Ona pisha nipitishe gari yangu.
Hii nayo ni kitu ingine.
Umechangamka sana.
Unaona tena? Ndio mambo nilikuwa nazungumza hapa. Siku tunazungumza. Siku tunasemea hapa. Mtu inakuja imesikia chupa.
Baba mwenye nyumba, hapo hapo kwanza. Ameweka kanda zangu chini. Huyu hapa amekuja kwangu amechukua godoro langu huyu.
Nani imechukua godoro yako?
Huyu si huyu hapa.
We mama, unasikiliza maneno ninayozungumza hii kijana?
Ngoja kwanza nicheke, alafu nikae mkao wa kukujibu we mwenye nyumba.
Mkono wa sheria hauchoki